Msingi huwa wanawa encourage watoto wanapowafundisha, soma kwa bidii, ukifaulu utakwenda Mdemu, soma kwa bidii, ukifaulu utakwenda Mdemu. Sasa imekuwa ni lugha kubwa sana kule mashuleni, na mwaka huu tumepata hiyo changamoto kubwa sana. Watoto wengi kama tunavyosema wamefaulu vizuri, na kila mtoto sasa anataka kwenda Mdemu. Wanalalamikia na wazazi wao, wanalalamikia kwa walimu, mbona mlisema mimi nikipata A nitaenda Mdemu, nimepata A na Mdemu siendi. Kwa hiyo tumeanzisha hizo shule mbili, kwa maana hiyo hiyo ya Mdemu mwaka huu imechukua watoto 120. Tuna shule ya Kibwe inachukua vijana pale 80 na kuna shule ya Chikopelo. Na kama mnavyojua mazingira ya jamii yetu ni magumu, kwa maana ya uwezo wa kutoa wa kugharamia chakula. Kwa halmashauri inagharamia chakula cha watoto hawa ili wasome kwa utulivu, kwa amani na kwa upendo zaidi tupate mafanikio. Matokeo ya kidato cha nne. Sisi Bahi kwenye upande wa elimu ya shule ya msingi tunaongoza vizuri sana, na hilo linafahamika, na amesema hapa muda si mrefu mwenyekiti wa kamati, tumeshika nafasi ya pili kitaifa, lakini kinachotusumbua ni elimu ya sekondari. Tatizo hilo bado ni kubwa. Sasa ukiangalia matokeo ya mwaka huu, matokeo ya mwaka huu ya kidato cha nne, halmashauri iliyofanya vizuri zaidi Mpwapwa, inayofuata Kongwa, inafuata Dodoma Jiji ya tatu hiyo, ya nne Chamwino, ya tano Kondoa TC, Kondoa mji, ya sita Chemba. Yaani huyu Chemba ambaye anakuwa wa mwisho siku zote, hata kwenye sekondari eti yuko juu yetu. Ya saba Bahi, ya nane Kondoa DC ambao tunaita Kondoa vijijini. Kwa wenzetu wamefanya vizuri zaidi. Sisi kitaifa tunaongoza. Watoto wale wale wakihamia tu sekondari wanakuwa wajinga wa namba 7 kwenye mkoa. Sasa hilo lazima tuliangalie vizuri, eh? Tuliangalie vizuri. Lakini kwa moja ya hizi shule ambazo sasa tumezianzisha ambazo tunataka zikae na watoto hapo hapo, watoto wakae hapo wale hapo, matumaini yetu ni kwamba tutapata ongezeko la ufaulu mzuri, kwa sababu hii watoto tu kwenda nyumbani kurudi wanapita kwenye njia zile zile, wengine wanapitia kwenye mitibo, wengine wanaenda kata kuni na nini, eh? Mwisho wa siku haya ndio mazingira ambayo yanatupata hatufanyi. Niseme na sisi kama viongozi kwenye ngazi yetu ya kata, wale watoto wote ambao bado hawajaenda kwenye hizi shule ambazo tumezitaja, basi waende, kwa sababu chakula kimeshapelekwa cha kuwalisha watoto wetu. Sasa si vizuri tena mtoto akaendelea kuwa na wale ambao kwenye mfumo wa elimu mpaka magodoro yameshakwenda. Yaani mtoto anaondoka pale, godoro analikuta, chakula anakikuta. Basi wasiendelee kuchelewa, muda ni mdogo, masomo yameshaanza, tuongeze hiyo spidi. Bahi Dodoma, basi nadhani tujiandae kusimama, naona.
Na rasmi sasa Bahi ni halmashauri ya pili ikiwa na wastani wa 98.4 ikitanguliwa na Kigamboni Kinondoni wenye wastani wa 98.6. Mwenyekiti, hili nalo tunalisema kwa sababu ilikuwa ni kama hawataki kusema, lakini juzi wametoa ile listi. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kukupongeza wewe mkurugenzi na maafisa elimu na wadau wote wa elimu wilaya ya Bahi. Hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba